Leo katika Milele Breakfast.
Mzuri sana.
Ndugu yangu, karibu katika Hali Ilivyo. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Kevin Ouma.
Ni Daktari Jalas. Hebu nipatie shida yako.
Daktari, kwanza mimi mwaka uliopita nilikuwa katika university.
Ulikuwa katika university?
Ya, tuko na ndugu yangu twin brother.
Twin brother.
Ya, mwenye tulizaliwa naye siku moja na mama moja.
We, yani ndugu yako watoka nitoke.
Ndiyo, Jalas. Sasa mimi nilikuwa kwa university ya Nairobi na yeye alikuwa Kisii University.
Okay.
Sasa Jalas, nilipata mwanamke huko hadi nikaamua kumwoa.
Very nice. Ukiwa university ama kama ushamaliza?
Nikishamaliza sasa, nilienda kutafuta kazi.
Ehe.
Katika hali ya kutafuta kazi nikapata mwanamke.
Huko ndio watu hupata wanawake anyway.
Ehe.
Sasa Jalas, baada ya kupata mwanamke nikaleta nyumbani.
Okay.
Okay.
Kukuja naye nyumbani, nikamintroduce kwa wazazi hadi kwa my twin brother.
Very nice. Okay.
Sasa tukakaa hadi tukaanza mwanzo wa mwaka huu hadi kitu kama mwezi wa nne hapo.
Okay.
Sasa mwezi wa nne hapo mimi nilikuwa naenda kazi, namwacha bibi nyumbani.
Okay.
Kumbe bibi yangu kumbe brother yangu alikuwa ananinyemelea.
Ehe. Brother alikuwa ananyemelea bibi yako.
Alikuwa ananyemelea. Kuna jirani moja aliona bradangu akienda hapo usiku. Akaenda kwa nyumba yangu usiku.
Usiku anaingia kwako.
Ya, usiku wa manane.
Kwani wewe unafanya kazi usiku ama unafanya kazi saa ngapi?
Naendanga shift ya usiku.
Wewe unaingia shift ya usiku.
Unafanya kazi gani ndugu yangu Ouma?
Mimi ni nurse.
Wewe ni nurse, okay.
Yeah.
Sasa ile wewe ukienda kudunga watu masindano huko,
Okay.
Yes.
ndugu yako naye anadungana huku.
Ndio.
Hey.
Pole, pole. Ehe.
Pole sana.
Akaenda kamnyemelea. Huyu jirani akangoja aone nini kitafanyika.
Okay.
Alafu baada ya kitu kama dakika 10 wakatoka na bibi yangu wakaenda hadi kwa nyumba yake.
Walitoka na bibi yako?
Ndio.
Okay.
Okay.
Akaenda naye kwa nyumba yake.
Okay.
Sasa Jalas, mimi nikakimya, nikaamua kufanya uchunguzi kivyangu. Baada ya siku hiyo nikajifanya naenda kushift tena na niliomba ruhusa kazini.
Okay.
Ilikuwa ni kitendo kenye alikuwa anafanya kila siku.
Ukiwa una night shift yeye anaingia.
Yeah, ndio.
Wewe uko hospitali, yeye anafanya kazi kwako.
Ndivyo daktari. Sasa nilikuwa nataka kuamini na macho kwenye jirani huwa ananiambia.
Ukaomba ruhusa kazini, ukajifanya tumeenda shift.
Nikajifanya nimeenda shift ya usiku ili nione kama huyu ndugu yangu anafanya hivi hii kitu kweli.
Okay.
Ulirudi saa ngapi ama ilikuwa namna gani?
Sikupati.
Ehe, endelea.
Wewe endelea.
Ya, saa daktari, nikakaa mpaka kitu, nilitoka kwa nyumba kitu saa 12 jioni kwa kawaida.
Ndio.
Then nikakaa hapo hapo tu area, niko tu around the boma hadi kitu saa 4.
Usiku.
Ya, kitu saa 4.
Ndio.
Nikaona ndugu yangu akifungua mlango juu yeye bado hajaoa.
Hey.
Ndio.
Akaenda hadi akaingia kwa nyumba yangu akagonga, akaingia,
Ndio. Ndio.
akasoma kwa katiba kwa nyumba yangu daktari.
Okay.
Kwa ile hali ya hasira nikaamka, nikagonga mlango nikabisha.
Ndio.
Akafungua.
Okay.
Nikaita mzazi juu nikawa nakuanga na single parent, mama peke yake.
Okay.
Alafu mama akatukalisha.
Ndugu yangu akasema huyu msichana mwenye nimeoa alikuwa mpenzi wake wakiwa Kisii University.
Okay.
Na yeye bado anampenda.
Okay.
Kuuliza bibi yangu, bibi yangu pia anasema eti huyu ndugu yangu ndiye alimforce. Alikuwa anamlazimisha.
So walikuwa pamoja Kisii University kama wapenzi ama hawakuwa?
Yeah. Ndio daktari, walikuwa pamoja.
Bibi yako alikubali?
Bibi yangu alikubali tu walikuwa pamoja.
Na we pia unajua bibi yako alikuwa Kisii University.
Ndio hiyo naye ni kweli, alikuwa anasomea Kisii University.
Na alikuwa ni kweli walikuwa wapenzi wakiwa Kisii University.
Sasa hapo ndio sijui kweli daktari.
Oh, kama walikuwa wapenzi ama hawakuwa wapenzi hapo ndio hujui. Lakini bibi yako, ngoja kidogo.
Sasa brother yangu
Bibi yako naye amekataa kuwa
Alikubali kwamba walikuwa wapenzi Kisii University, bibi yako?
bibi yangu baada ya kumkazia alikubali eti walikuwa wapenzi Kisii University.
Wow. Ehe.
Sasa daktari, nimeshindwa. Juu brother yangu anasema yeye hataki kuwa, yeye anapenda mpenzi wake wa zamani.
Eh.
Huyo ambaye ni bibi yako.
Na sasa soma katiba na hello?
Huyo bibi yako sasa ndiye yeye anapenda.
Sasa pia anasema sasa soma katiba na yeye.
Eh.
Na bibi yangu pia kuna mimba.
Ya nani?
Bibi yangu bibi yangu
Ana mimba ya nani?
anasema eti kuna mimba ya bibi yangu, eti wote tumepiga combined force.
Over.
Over.
Sasa ni combined force.
Combined force.
Ndio daktari, niko confused kabisa hapa, sijui cha kufanya daktari, naomba mnisaidie, unipe ushauri.
Na alafu najua hapo mkienda DNA sijui science itatoa ni.
Itakuwa tu sawa, sikudanganya.
Maana nyinyi ni twins.
Kila mtu, yes, DNA yenu ni moja.
Nyinyi oh my God.
Nimeulizia bibi yangu asubuhi saa hii, nimuulizia nikamuuliza eti alikuwa anasoma na miwani ama hakuwa anasoma na miwani, akaniambia hakuwa anasoma na miwani, alitoa miwani, hakutumia miwani kabisa.
Eh. Very good. Sasa
Na mimi pia sikuwa natumia na miwani juu huyo ni bibi yangu.
very good.
Bibi yako hauwezi soma na miwani.
Very good.
Oh jamani, jamaa wala la.
Sasa
Yes, daktari.
hebu nikuulize.
Yes. Ndio.
Hebu nikuulize Uma.
Yes, niulize.
Bibi yako anampenda ndugu yako?
Ndio, bibi yangu wakati tulikuwa na mama, baada ya kuita mama ile usiku, alisema eti wanapendana.
Eh. Yes. Alisema wanapendana.
Unaona? Na saa hii asubuhi bibi yangu ananiambia eti yeye hampendi kabisa, ni ndugu yangu alikuwa anamlazimisha.
Eh.
Na ndugu yangu pia alisema mbele ya macho yangu nikisikia tukiwa na mama eti anampenda na hawezi muacha, huyo ni bibi wake.
Yes.
Walianza kitambo, mimi niliingia hivi karibuni nikisikiza, na kwanza nilirekodi kwa simu daktari akisema hivyo
Bas.
Ulirekodi kwa simu kabisa?
kabisa, iko ni record hadi nikaisave vizuri,
So uko na hiyo recording kabisa?
niko nayo daktari,
Ni video ama ni audio?
audio
Audio recording.
yeah.
Ndugu yako akisema kuwa anapenda bibi yako.
Na hata muacha, na walianza mapema wakiwa katika university.
Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Oma. Oma.
Na huyu ni twin brother wako kabisa.
Twin brother, tumezaliwa kwa tumbo moja siku moja daktari.
Ngoja. Oma. Oma.
Yes.
Tutakupigia simu kesho, eh?
Yes.
Na hii habari yako tutaiweka wazi tupate maoni kutoka kwa wasikilizaji, sawa?
Ya daktari, naomba wasikilizaji pia watoe maoni, yani pevu pevu, wasiwe wale wa kupiga tu simu daktari, ninaumia.
Unaumia.
Ndio daktari, juu huyu bibi yangu nampenda hata mimi.
Bas, kesho ni siku
Okay, bas kesho tutaingia kwa clinic mapema, sawa?
kabisa,
Sasa asante.
tena kwa mpigo zaidi.
Nimeshakubali hii mambo ya matwins.
Ndio.
Mmoja akiwa mgonjwa, mwingine anakuwa mgonjwa.
Kabisa.
Mwingine akiwa analia, mwingine analia.
Ndio. Kabisa.
Mwingine akisoma katiba, mwingine anasoma.
Eh. Eh.
Jinsi walivyosema ni combine force.
Eh. Forces.